Fata mambo yako, ya wengine waachie wenyewe. Huo ndio ushauri wangu.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba kamtaki kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
Wewe umejia nini tena? Nitakuja nikupige.
Na ubuyu, unajua nina ubuyu? Na ubuyu uliochapishwa. Yaani ule Selini ule ukimuona. Yaani mkanyage, unajua mkanyage? Mkanyage kisawa sawa. Yaani mkande.
Sasa mimi naanzaje kumkanda mtu afu sijui sababu? Kwani shida ni nini?
Ha? Kwani wewe hujui kama Selini anataka wale dalali Shaka?
Sawa. Anataka kuolewa na Dalali Shaka. Haya, umekuja kunipatia hizo taarifa kama nani? Yaani wewe mimi na wewe tunajuana au huyo Selini mimi ni ndugu yangu? Sijakuelewa dada yangu. Au ndo tuseme umekuja kunipatia taarifa ili ujipendekeze kwangu. Ujifanye wewe msamaria mwema. Ujifanye wewe basi ndio unataka kujitengeneza kwangu nikuone mwema, kumbe wewe Andunje na ule mwenzio Ngongoti. Wote ni kundi hili. Ninavyokuchukia wewe ndivyo ninavyomchukia yule Ngongoti. Wote siwapendi. Tena dada, nisikilize kwa makini. Siku nyingine ukiniona napita, usiniite kuniambia vitu kama hivi. Kama umeshindwa kwenda kumwambia basi mimi naomba uniache upo, nikome. Tena naomba unipumu nipumue tena upo.
Yaani watu wengine bwana. Yaani unaambiwa jambo jema baada ulipokea unaanza na bwata bwata. Sasa kinachokufanya hapo ubwate ni nini?
We koma wewe. Dada jishikilie. Tena jishikilie tena. Mimi sio level zenu, wewe na huyo Ngongoti. Na siku nyingine ukiniita nitakuja kukutia mibanzi. Uliza huyu mtaa mzima akwambie mpangaji mpya ni nani. Mimi ndo mpangaji mpya tena. Wewe na huyo Ngongoti mwenzio. Naomba mniheshimu na mjiheshimu nyie, mmenikuta pale kwa mshua upo. Muangalie kwanza mtu mwenyewe mfupi mfupi kama vidonge vya kutolea mimba, muangalie. Ovyo.
Kwa level gani ulizokuwa navyo huna jipya bibi, untishi chefu.
huyo mpangaji mpya.
Ana vituko.
Bibu nikupigie. Haya shoga yangu, nimeambiwa oh, huyu anataka kuolewa na Dalali Shaka, sijui kitu gani? Hiyo ndoa yao itakuwa pambe. Kiko wapi? Hapo kwa mshume fuata nini? Ni kipi kilichokuwasha hiyo miguu yako hizo spoku zako ukaona ulete hapa kwa mshua? Na nimeshakwambia mshua mimi ni wa kwangu. Na wewe nimesikia nimepata habari kwa huyo Andunje kwamba unataka kuolewa na Dalali Shaka. Kilichokuleta hapa ni nini kama sio malaya?
Sasa wewe, kuolewa kwangu na Shaka wewe kuna kuhusu nini? Au ndoa yangu mimi na Shaka wewe inakuhusu nini? Na kingine kuhusu hapa kwa Mshua, nitakuja asubuhi, nitakuja mchana, nitakuja na usiku. Yaani muda wowote naojisikia lazima nije. Wewe huwezi ukanipangia muda wa kuja. Kuja na kuja tu muda wowote naotaka. Na kuhusu hiyo ndoa ya Shaka, ndoa ninayo na ninatamba nayo. Lakini na hapa kwa Mshua kuja ni lazima. Hilo lisikupe shida. Na kingine, nataka tu nikushauri ushauri mdogo. Fuata mambo yako, acha kufuatilia mambo ya wengine.
Nisikilize msichana. Iko hivi, kama kweli umeamua kuolewa na unahitaji kuwa mama bora katika familia yako wewe na Dalali Shaka, inatakiwa utulize akili yako, utulize hizo mbaliga zako kwako ili ujenge maisha na huyo Dalali Shaka. La si hivyo utakuwa unatoka na mshua, mbona unatoka na Bakari sijui na nani na nani, unamletea kaka watu magonjwa, maradhi, UTI zile kaswende sijui gono zile kwake zitakuwa za kawaida. Ukiendelea hivi hivi utamuua mkaka wa watu na maradhi. Naomba uache.
Sikiliza mama mshauri nikwambie. Hata wewe ukitaka unaruhusiwa kuwa na mabwana zaidi ya mmoja au zaidi ya wawili. Na uzuri wa Mshua wala hatachagui kwamba nampenda huyu au nampenda huyu fulani simpendi. Yeyote tu anayekuja ili mradi awe anaiweza show, yeye anapita tu. Anakupa unachotaka unaenda. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, tuliza hilo komwe lako. Kwa Mshua hauko peke yako na utokaa uwe peke yako. Na kingine, ukitaka wa peke yako dada, tengeneza wa udongo. Kwa hiyo ni hivi, ndoa ipo, natamba nayo na baruza nayo. Mshua mwenyewe pia ni naye, natamba naye na nabaruza naye. Cha kukushauri, fuata mambo yako, ya wengine waachie wenyewe. Huo ndio ushauri wangu.
Wa mtu hapa kwa Mshua umefuata nini? Mwanamke wa mtu una hata haya mchana kweupe. Muangalie kwanza.
Hey, bibi wewe usijisaulishe. Tena usijisaulishe kabisa. Nilikwambia nini muda ule? Nilikwambia hivi, mshua ni naye na ninatamba naye. Upo? Unajua kwa nini nilikwambia vile? Huo mdomo wako ndio uliokuponza. Ilikuwa niachane naye kwa sababu ya kuchonga chonga sana, nikaona ya nini? Acha ni mgande, na nikakwambia kabisa yule nitamganda, nitakuwa king'ang'a.
Sasa kama ndo hivyo, humu ndani uingii, iwe kinguvu iwe kinini, humu hauingii, yani hakuingiliki kiufupi. Upo.
Ha! Nakuona unamaliza miungu, unamaliza mikao, unamaliza utundu. Mshua kwangu hapatoki hata umpe. Sikiliza, mshua ni naye na ninatamba naye. Kama umemaliza haja zako, tupishe na wenzetu tuingie tukamalize haja zetu. Ila pia kama haujamaliza vile vile unaweza kuondoka kwa hasira na wenzetu tukaingia tukamrudisha mshua.
Yaani niwe nimemaliza haja zangu, niwe sijamaliza huku ndani bibi hakuingiliki.
Nitaingia. Unabisha?
Nabisha ndio.
Kaingia.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Mjomba, mimi mpaka sasa hivi ile swala langu la baba bado sijalielewa. Na kuna mtu nimemshirikisha, nimeongea naye, ameniambia kwamba niongee kwanza na mama. Lakini mpaka sasa hivi mama simuelewi. Nakumbuka wewe uliniambia kwamba kwa babangu unapajua. Kwa hiyo mjomba, mimi ninachokuomba, mguu wako mguu wangu, nipeleke kwa babangu.
Ni kweli mjomba, namfahamu babako, na sio kumfahamu tu, nafahamu mpaka mahali anapokaa. Lakini zipo sababu kuu tatu ambazo zinanifanya mimi nisibebe jukumu la kukupeleka wewe kwa babako. Sababu ya kwanza, sijajua kama mama yako alipokuwa anakuambia wewe kukupeleka kwa babako alikuwa na hasira ama alikuwa anaimaanisha. Sababu ya pili, sijajua wakati mama yako anakuambia wewe kukupeleka kwa baba yako yalikuwepo mazungumzo baina ya kwake yeye na baba yako ambao walikaa wakajadiliana na kupata uamuzi wa wewe kuhama kutoka kwa mama yako kuelekea kwa baba yako. Bado mama yako hajanithibitishia hili la kuwepo mazungumzo baina yake na baba yako. Lakini sababu kuu ya tatu, sijajua nia na dhumuni ama lengo la mama yako kutaka kukupeleka wewe kwa baba yako. Sababu ni ipi? Sijajua kama ndo aliposikia tabia yako ya kwamba wewe tayari umeshaanza kutembea na wanaume, akaamua tu na kuona ni wakati sahihi wa kukupeleka wewe kwa baba yako. Bado sina ushahidi wa kutosha kama sababu ndo hiyo. Ipo njia moja tu ambayo mimi naweza nikakusaidia. Nitakutajia jina halisi la baba yako na kukuelekeza baba yako anakaa wapi. Lakini hilo halitotokea mpaka pale kwa mama yako kutakaposhindikana.
Yaani mimi nimesema kabisa pale sipahitaji. Kwa hiyo ndio umeona ile nyumba ndio inatufaa kweli?
Nyumba inatufaa mke wangu.
Ah.
Nyumba inatufaa.
Kusema ukweli. Mimi niseme tu ukweli. Mimi ile nyumba siitaki. Unajua kwa nini siitaki? Kwanza tu tulivyofika pale, kitendo cha kutoa mguu pale, yule dada wa chumba cha pili anaanza kuniangalia kutoka kwenye ukucha mpaka kwenye nywele. Kweli mimi kwangu ile nimeona ni dharau.
Kwani yule dada alivyokuangalia ana shida gani? Wewe unamjua yule dada? Au mimi ananijua? Sasa shida nini pale? Yaani kukuangalia ndio imekuwa tatizo mke wangu? Acha mambo yako bwana, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Mbona unaleta mambo ya kitoto hayo unaleta?
Nisikilize mume wangu, simfahamu hanifahamu, lakini mimi kuangaliwa kama vile nahisi kudharaulika kabisa. Kwa nini kanitazama kuanzia kwenye ukucha mpaka kwenye nywele? Kama sio dharau ni nini?
Kwa hiyo mke wangu ndio kukutazama ndio nimekuwa amekudharau?
Ah, yote tisa, tuachane na hizo za hao wapangaji. Haya, umemwona yule mama mwenye nyumba pale? Yeye anaonekana amekaa kishari kabisa, kwamba nikipika mboga mimi yule, tena sio mboga hizi, mboga za majani, nipike nyama, visamaki mama, vishombo shombo, lazima aje kuniomba hiyo.
Mke wangu, huo ni wasiwasi wako bwana. Wewe utakuniambia yule mama mwenye nyumba ina maana kodi anazopata zimtoshi mpaka aje kukuomba wewe mboga?
Hebu acha mambo ya kitoto bwana. Hayo ni mambo ya kitoto unaoleta hayo mke wangu. Achana na hayo mambo ya ajabu.
Tatizo lako ni hilo tu. Kila ninaposema hutaki kunielewa. Nisikilize mume wangu. Mimi ndo nayeshinda nyumbani. Haya ninayosema nayaona. Si kwamba nasema tu.
Nakubali mke wangu, wewe ndio unashinda nyumbani, wewe ndio unaangalia familia, kila kitu naelewa. Lakini hivyo vitu vingine vidogo vya nyumba, hebu basi kuwa muelewa. Mbona Dalali Mudi ametafutia nyumba nzuri ile? Na sio nyumba moja Dalali Mudi kutafutia sisi. Eh? Nyumba ngapi anatafutia Dalali Mudi?
Mume wangu.
Naambia mke wangu.
Sasa kwa nini unataka tuishi katika njia za mfumo dume? Yaani
Hapana mke wangu, mimi sikuweki kwenye mfumo dume, bali mimi nakuelekeza na nakusamini, na ndio maana nikakupeleka pale kwenye ile nyumba ili ukaione. Sasa unavyoniambia mimi sijui nashindwa kukuelewa. Mimi nashindwa kukuelewa mke wangu.
kwa kila kitu nataka mimi ndo nikusikilize wewe, ila sio wewe unisikilize mimi, sio? Sikiza nikwambie mume wangu, mimi mwenyewe ni mkeo, natakiwa kusikilizwa.
Kumbuka na mimi mume wako. Mimi mwenyewe pia napaswa nisikilizwe zaidi kuliko hata wewe unavyofikiria.
Narudi zangu.
Sasa unafanyaje hivyo?
Nenda mwenyewe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji
Ona sasa anavyofanya.
Ila wanawake sisi ni waajabu sana. Yaani sana sana sana. Wanaosema wanawake ni wajinga, siwapingi mikono kabisa na nakubali. Hicho kitu kipo. Wanawake tuna tamaa jamani. Sijui nini tupewe mpaka tulizike. Da. Sasa shoga yangu, yule mwanaume alivyokuwa mzuri vile, handsome jamani, mwanaume ukimwangalia mashallah ana muonekano, zile ndevu, ile rangi, ule weusi jamani, yani vile alivyonyoa, anavyovaa tu. Wewe yule bwana hakupi kitu gani? Mpaka hadi uanze kung'ang'ana na wanaume kiguu na njia, mara huyu mara huyu. Ni kitu gani hasa shoga yangu? Mimi cha kukushauri tulia na yule mwanaume. Mwanaume yule mimi najua ana pesa yule. Mbona hata ulivyopendeza leo umependeza, umekuwa kama katoto ka 2000. Kumbe ni mshangazi wa 98. Mimi na sio mwanaume anakutunza. Kwa hiyo mimi cha kukushauri tu, kaa na yule mwanaume. Yule mwanaume ndo anayekufaa wewe, lakini sio mshua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uachane na mshua kabisa, ukae na yule mwanaume, na hisi atakutimizia kile unachokitaka. Kwa mshua pale unajidanganya tu. Yaani yale masuala ya mshua kule kimbizana kimbizana niachie mimi, mimi nishazoea. Hii ni ligi ya watu kama sisi, sio wewe. Tulia na yule mwanaume dada yangu.
Bibi, koma. Tena koma na ukomae. Koma kufuatilia maisha yangu wewe. Sijui unanielewa? Alafu unanisomea risala we kama nani? Wewe umekuwa kungu wangu mpaka unanipa risala, si unanisomea nini? Mimi sikuelewi bwana. Kama unataka cheo cha usomo, nenda huko, kuna watu watakuwa wamewekwa ndani wanataka kutoka, watakupa cheo ili ukawasomee ile risala lako unalonisomea mimi hapa. Lakini sio kwangu mimi. Sijui unanielewa? Alafu sikiliza nikwambie. Unamzungumzia mume wangu, wewe anakuhusu nini? Oh, mzuri, sio ndevu, sio weusi. Inahusiana nini hapa? Inahusiana nini hapa? Eh? Sikiliza. Mimi kwa huyo mshua nilifata pesa tu na si kitu kingine. Nilikuwa na nia ya kumwacha lakini siwezi kumwacha kwa sababu umekuja kunisomea somea hapa. Siwezi kumwacha. Nitamganda kama aruba, ukisikia king'ang'a ndo mimi hapa.
Nyoo, eti koma, koma kufuatilia maisha yangu. Ha, kwa maisha gani ulikuwepo nayo wewe? Una maisha gani hasa mpaka mimi nifuatilie maisha yako? Muangalie kwanza. Hapo mwanzo nimekusifia nikasema ngoja nimsifie huyu kiazi nione atakaaje. Kumbe hata haueleweki. Nilikusifia tu hauna lolote, mtu mwenyewe umepauka, sura imekukomaa. Hiyo shadow sasa. Utazani ile movie ya White Maria. Hilo wigi limekutetemesha shogangu, limekaa lipo lipo tu kama mchicha poli, haueleweki, wakuja wakuletwa au kutapikwa au kupikwa. Muangalie kwanza hayo macho, sina mlembulia nani? Haueleweki shogangu, umekomaa, umepauka, kijana chenyewe si umenunua mwaka gani hicho? Muangalie hiyo mikucha mirefu mirefu, muangalie hata ueleweki. Shepu una nini wewe? Hauna lolote.
Tena Mungu nipe usinipe donda nikauguza, nipe lahamie nilije jue lo. Mtu mzima wewe una haya na mwenye haya sio jirani yako kusema naye ukazipata. Asidinali kuzaliwa motoni we lo, laana kumpa Mungu aninyime dada kama wewe. Eti oh, shepu mbaya, si wigi. Wewe una kichwa cha kuvalia wigi wewe? Nikuulize. Maana kichwa chako nakiona kama mpira wa makaratasi. Una kichwa cha kuvalia wigi wewe? Unaizungumzia hiyo shedo.
Huo mdomo wa kupaka hiyo shedo unao? Ungekuwa nao si ungelinga wewe? Na ndio maana kutwa nzima unazurura mtoto wa kike, hujapaka wanja, hujapaka shedo. Au mambo ya kike ya uzuri utayajua? Umekaa kama mwanaume utayajua? Eti vitako vidogo. Mimi na wewe mwenye matako madogo kama ni nani? Wewe yako kama chipsi mbili, katikati kuna kichili sauce. Afu unataka kufananishana na mie wewe? Mbona bado umechina bibi, hapa ndo umefika. Hapa kwangu ni kama chumvi, nikizidi kwenye mboga utanichukia na nikikosekana pia utaniulizia. Upo?
Samahani kaka,
Bila samani dada.
bila shaka mimi haunifahamu, lakini nilikuwa nataka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakugombanisha wewe na mkeo ule muda. Tena mke wako anapayuka kabisa kwa sauti kubwa, na wakati wewe ni mwanaume.
Kwa unanijua dada?
Hapana, mimi sikufahamu, ila huyo mwanamke wako namjua nje ndani, ndani nje, kiufupi tunajuana.
Mke wangu namfahamu kivipi?
Ila ungenijibu tu swali langu nililokuuliza, alafu nitakwambia mimi na mke wako tunafahamiana vipi.
Ah, okay sawa. Pale tulikuta tunazungumza vile tulikuwa tumetoka kuicheki nyumba. Sasa kwa bahati mbaya mke wangu hakuipenda ile nyumba. Ndio sababu kubwa malumbano yale umeyakuta. Tulikuwa tunazungumza tu mazungumzo ya kawaida ya kifamilia. Unajua wanawake nyinyi binafsi sana. Mara nyingi mnachopenda nyinyi ndio mnataka sisi wanaume tufanye. Ila tunachochagua sisi huwa hamtaki kufuatisha. Sijui sababu nini.
Yaani hapo kakangu haujakosea, ni kweli kabisa, sisi wanawake tupo.
Kuna nini hapa? Wewe unafanya nini na mume wangu hapa?
Kwani wana tunafanya nini?
Mume wangu hajakwambia chochote huyo?
Hajaniambia kitu. Kwani kuna tatizo?
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, iwe mwanzo na mwisho kuyafuatilia maisha yangu. Narudia tena, iwe mwanzo na mwisho kufatafata maisha yangu na familia yangu.
Nisikilize dada, hivyo vitisho vyote ambavyo unanitishia mimi, sijui niwe mbali na maisha yako, najua kabisa una wasiwasi kwamba mimi nitakuwa labda nimelopoka kwa mwanaume wako. Nikutoe tu wasiwasi, mimi sijamwambia mume wako kinachoendelea, ila siku ambayo utakayochokoza mashetani ya binti Tobias, siku ambayo mashetani yangu yatapanda, huyu mwanaume wako huyu atajua kila kitu kinachoendelea. Upo kwa heri.
Mke wangu, mbona mnanishangaza sielewi. Kwani kuna shida gani na huyu binti hapa?
Mume wangu, kumbe ndo tabia zako eh?
Eh. Zipi mke wangu?
Ni muda mfupi tu tumetoka kuachana hapo. Sasa hivi nakuja ukuta umesimama na mwanamke hapa kweli?
Hivi mke wangu nikuulize swali. Yule mdada amenisimamisha hapa. Sawa? Ameniambia kaka samahani, naomba nikuulize. Sasa lazima kama binadamu nimsikilize, ana shida gani? Umeona? Ndio wewe unakuja unatoka huko unakuja kuanza kulumbana hapa. Kwanza mimi mwenyewe pia nashindwa kukuelewa una shida gani na yule dada? Mpaka mnaanza kulumbana, mnatupiana maneno kibao kibao. Siwaelewi. Hebu kwanza nielekeze. Yule ana shida gani na wewe? Mnafahamiana vipi?
Mimi siwezi kuamini bwana. Siwezi kuamini kabisa. Hapa utanifanya mimi niamini kwamba wewe tabia zako ndo hizo za kusimama ovyo na wanawake.